Tangaza Yesu, dunia sikia, msaada ulio karibu karibu, namtangaza Yesu rafiki. Mimi ni mnyonge niliye.
Haya, nachukua nafasi nipate kukusalimu mahali popote ulipo katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona ni vizuri tena leo tupate kuzungumziana japo kwa uchache tu, tupate kujiuliza kuhusiana na masuala ambayo yanapatikana katika neno la Mwenyezi Mungu. Lakini kabla ya hapo, wacha tupate ombi. Tunaomba. Baba yetu wa mbinguni, jina lako litukuzwe kwa sababu ya nafasi umetujalia kila mmoja wetu. Tunasema ni asanti kwa sababu ya kutujalia kipindi hiki ili tupate kusikia neno lako. Tunapoenda kuangalia somo la siku ya leo, tunaomba uwaze kuwa pamoja nasi, mapenzi yako atimizwe katika Kristo tunaomba tukiamini. Amen. Je, mtazamaji, umewahi jiuliza mtu anapokufa anaenda wapi? Ama hali ya mtu aliyekufa inakuwa vipi? Hili ni swala ambalo kwa kweli limetatanisha watu wengi, kwa sababu wengi wamekuwa na dhana tofauti tofauti kwamba mtu akifa, wengine wanasema ameenda mahali pema peponi, wengine wanasema ameenda purgatory, wengine wanasema kwamba kuna mahali ambapo anaweza kuwa anatuona, anaweza kuwa anatusikia, anaweza kuwa katika hali tofauti tofauti, anaweza akashauri. Lakini swali ni moja, hiyo yote ni dhana tu ambayo watu wako nayo kwamba mtu akifa anaweza akakuona, anaweza akashauri, yuko mahali pa fulani, yuko mahali pema peponi, anachoma chomwa, sijui ametokewa na malaika, Nakir na Munkar. Hiyo yote ni dhana. Lakini je, umewahi jiuliza neno la Mungu linasemaje kuhusiana na hali ya wafu? Nimeona ni vyema leo tupate kujiuliza katika maandiko matakatifu. Ndio tunaweza kuwa na mambo tofauti ama mawazo tofauti tofauti, lakini je, Mungu anazungumziaje kuhusiana na hali ya wafu? Wafu wakifa wanaenda wapi? Wafu wakifa wanaweza wakaona? Wafu wakifa wanaweza wakashauri ama namna gani? Ni kuangalia katika maandiko matakatifu tupate kujua vile Mungu anafundisha. Na bila shaka hili ni jambo ambalo halikuanza sasa hivi, lilianza kitambo katika utawala wa Babylon ulipokuwa ukitawala na mfalme alikuwa anaitwa Nimrod. Wakati Nimrod alipokufa, Wababeli wakasema kwamba Nimrod amechukuliwa mpaka mbinguni ama ameenda mpaka kwa jua, maana kwamba amepaa mbinguni, ameenda kwa jua. Kwa hiyo wakasema Wababeli kwamba mtu anapokufa kuanzia pale, kuanzia kwa Nimrod, kwamba amepaa mbinguni, na hiyo ikachukua mkondo mwingine mpaka katika ulimwengu wa kidini, ulimwengu wa kiroho. Sasa watu wengi wanadhana kwamba ama wanaimani kwamba mtu anapokufa yule mtu ameenda mahali pema peponi, na ndio sababu unaona ndio slogan mpaka ambayo inatumika mpaka sasa kwamba mtu anapokufa ameenda mahali pema peponi. Na hii ni shahidi, liko na ushahidi mkubwa, maana ukisoma katika magazeti ya siku ya leo, ukisikiza kwa maredioni, utasikia wanatangaza kifo cha mwenda zake fulani fulani aliyezaliwa mahali fulani fulani, amechukuliwa ama amefariki dunia, alafu pale chini wanaandika rest in peace ama R I na P, kwamba huyu mtu apumzike kwa amani ama rest in peace. Yuko wapi? Yuko mbinguni, ameenda kule anacheza cheza na malaika ama anaimba imba na malaika. Lakini leo tuangalie kwa mtazamo wa Biblia. Biblia inafundisha nini kuhusiana na hali ya wafu? Mtu anapokufa anakuwa katika hali gani? Ama ni kitu gani kinachofanyika wakati mtu anapokufa? Kwa sababu utaona watu wengi wanasema mtu anapokufa huyo mtu unajua anaweza kuwa na vitu kama hii. Lakini tunajiuliza katika maandiko matakatifu, je, ni kitu gani kinachofanyika wakati mtu anapokufa? Alafu tukishajua ni kitu gani kinafanyika, kisha tujiulize, je, huyo mtu anaweza akashauri? Huyo mtu anaweza akaona? Huyo mtu anaweza akafanya jambo lolote ama namna gani? Tunaposoma katika kitabu cha Mhubiri ama Ecclesiastes, kitabu cha Mhubiri, tunaangalia leo mtazamo wa Biblia. Kitabu cha Mhubiri 12 na aya yake ni ya 7. Tunaangalia mtu anapokufa anakuwa katika hali gani ama anaenda wapi.
Kitabu cha Mhubiri 12, Ecclesiastes 12 aya yake ni ya 7, inasema hivi: nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Kwa hiyo mhubiri anapozungumza anasema nayo mavumbi, kuna vitu ambavyo viko pale, mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Kuna vitu ambavyo viko hapa, lazima tuelewe vile Biblia inazungumza, lugha ya Biblia. Andiko linasema mavumbi, ambao ni mwili huu, mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa. Alafu jambo la pili, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Kwa hivyo kuna mavumbi na kuna roho. Ni kitu gani ambacho kinafanyika wakati mwanadamu anapokufa? Maandiko yanasema wakati mwanadamu anapokufa, mavumbi yanarudia ardhi yalipotoka, nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa. Watu wengi wakajenga hoja hapo, wakasema unaona, roho kwa sababu imerudi kwa Mungu aliyeitoa, ndio sababu roho ama mtu anapokufa anaenda mahali pema peponi, mahali Mungu yupo. Lakini ngoja tuangalie kwa mtazamo wa Biblia. Biblia inazungumzia namna gani? Tunaangalia maswala ama swala hili ni swala nzuri tu ambalo mwanadamu anapaswa kulielewa katika hali ya wafu. Tunapoingia katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 2 na aya yake ni ya 7. Andiko linasema aje? Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi. Yale ambayo tumeona, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Wacha nirudie. Eti Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Kwa hivyo mavumbi ya ardhi ndiyo anafanywa kwanza, alafu akampulizia puani, Mungu akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo mavumbi yalipofanywa ama mavumbi yalipotengenezwa, kikawa ni kiwiliwili kiko pale, yalipotengenezwa Mungu akapulizia puani mwake yale mavumbi yametengenezwa pale, Mungu akapulizia puani mwake pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Kwa hivyo mtu ni mavumbi ya ardhi na pumzi ya uhai. Ndio tunasema kwamba yule sasa ni mtu, kwa sababu unapoondoa mmojawapo kile kitu, huyu hawezi akawa mtu. Kwa mujibu wa andiko gani? Angalia kitabu cha Zaburi. Mfano tu, tunajenga mada polepole tu. Kitabu cha Zaburi ikiangalia, maana mavumbi yapo, alafu pumzi ya uhai ipo. Kwa hivyo pumzi ya uhai ikiingia katika mavumbi ya ardhi, mwanadamu anakuwa nafsi hai. Angalia ni kitu gani kinachofanyika wakati una separate moja katika ile. Inasema hivi Zaburi 104 aya yake ni 29. Maandiko yanasema hivi: wewe wauficha uso wako, wao wanafadhaika, waiondoa pumzi yao, wanakufa na kuyarudia mavumbi yao. Sikiliza hapo. Eti wewe wauficha uso wako, wao wanafadhaika, waiondoa pumzi yao, wanakufa. Ile ile ambayo tumeona katika Mwanzo, Mungu anapulizia puani pumzi ya uhai, mwanadamu anakuwa nafsi hai. Kwa hivyo wakati wa kufa kinachofanyika ni kitu gani? Andiko linasema waiondoa pumzi yao, wanakufa. Kwa hivyo Mungu akiondoa pumzi, wanakufa na kuyarudia mavumbi yao wakati anaondoa pumzi. Alafu sikiza, waipeleka roho yako, ile ambayo tuliona roho inarudia aliyeitoa. Waipeleka roho yako, wanaumbwa, nao wafanya upya uso wa nchi. Angalia. Kwa hiyo mtu anapokufa kinachofanyika ni utengano kati ya mavumbi na pumzi ya uhai. Kwa hiyo maandiko yanasema wakati mtu anakufa, Mungu akiondoa pumzi wanakufa, anarudisha roho wanaumbwa. Ndio mtu apate kuwa nafsi ama apate kuwa mtu aliye hai. Pumzi ya uhai inapoingia katika mavumbi, anakuwa yuko hai, anakuwa ni nafsi hai, a living soul. Pumzi ikiondoka, huyo mtu anakufa. Na tunaona maandiko yanasema wakati pumzi inatoka, huyo mtu anakufa. Ndio mtu awe hai. Andiko la Mwanzo likasema ni pumzi ya uhai. Andiko la Zaburi likasema roho. Kwa hivyo pumzi na roho ni kitu kimoja. Hiyo lazima uelewe hivi vizuri. Ndio sababu unaona wakati mtu anasema Fulani amekufa, may his soul rest in eternal peace. Lazima tujiulize, ndio ikuwe soul ni kitu gani kinafanyika? Hebu sikiliza, tusome Biblia katika kitabu cha Genesis. Genesis ambayo tumesoma 2:7, nasoma katika lugha ya Kiingereza, King James Version. Inasema hivi: And the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life, and man became a living soul. Kwa hivyo ndio mtu awe hai ama ndio living soul ipatikane, lazima kuna vitu vinafanyika. The breath of life, Mungu anapulizia katika mapua yake the breath, and the Lord God formed man of the dust of the ground and breathed into his nostrils the breath of life. Kwa hivyo Mungu anapumzia katika pumzi, the breath of life, ambayo Zaburi anasema ni roho, the breath of life, alafu inasema and man became a living soul. Kwa hivyo ndio akue soul. Swali lazima ujiulize, ndio useme may his soul rest in eternal peace. Soul haiwezi kuwa, lazima kuwe na mavumbi alafu kuwe na pumzi ya uhai, ndio inakuwa ni soul. Haiwezi kuwa kwamba mtu anapokufa akianguka tu chini tunasema soul yake imeenda mbinguni. Hapana, soul ni pumzi ya uhai pamoja na mavumbi ya ardhi. Kwa hiyo mtu anapokufa pumzi ya uhai inamuondoka ama roho inamuondoka, ndio anakuwa amekufa. Huyo haitwi mtu. Ndio sababu utasikia unasema ule ni mwili wa fulani, haitwi tena fulani, ni mwili wake. Kwa sababu gani? Kuna kitu kimoja hakipo ndani yake. Kitu gani? Roho, ambayo maandiko yanasema ni pumzi ya uhai. Kwa hivyo mtu anapokufa, pumzi inapotengana, huyo mtu hawezi kuwa tena hai, hawezi akajielewa, hawezi akajua jambo lolote. Ndio sababu maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Mhubiri, hiyo Mhubiri tulisoma, sura yake ni ya 9 aya yake ni ya 5, inasema hivi: kwa sababu walio hai ujue au ni living souls, walio hai ni living soul. Andiko inasema kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa. Kwa hivyo mtu anapokufa hawezi akajua jambo lolote. Kwa sababu gani? Kumekuwa na utengano wa pumzi ya uhai na mavumbi. Vitu viwili vimetengana, pumzi ya uhai na mavumbi imetengana. Kwa hivyo huyo si living soul, huyo huwezi sema ni fulani, hapana. Huyo sasa anabaki kuwa ni kiwiliwili kiko pale, kwa sababu roho imemtoka ama pumzi imemtoka. Ndio sababu unaona mhubiri anapozungumza watu wapate kuelewa kuhusiana na hali ya wafu. Hii ni swala ambalo shetani ameficha watu wengi, maana watu wengi wanajua mtu anapokufa ako hivyo. Ndio sababu unaona hata marafiki zetu wa dini ya Kiislamu wanasema kwamba mtu anapokufa bado pia anaweza akaongeleshwa, ndio sababu unaona anaegemezwa akielekea upande wa kibla. Ndio sababu kukiadhiniwa anasikia, akitolewa salamu anasikia, akifanywa nini, vitu hivyo vyote vinatolewa pale. Lakini mtu akifa, maandiko amesema ni utengano wa pumzi ya uhai ama roho na mavumbi ya ardhi. Kwa hivyo haiwezi kuwa tena hai, hawezi akasikia. Ile maiti ni kitu ambacho kiko pale, haiwezi kikasikia. Ndio maana mhubiri anasema walio hai, yani wewe pamoja nami ambao tunafuatilia ujumbe huu, Bwana akubariki sana, wanajua kwamba watakufa. Lakini waliokufa, wale watu ambao wako kwa mochari, wale watu ambao wamekufa hawajui jambo lolote. Maandiko yanazidi kusema namna gani? Mapenzi yao na machukio yao yote na usuda yao imepotea yote pamoja, wala hawana sehemu katika jambo lolote lililofanyika chini ya jua. Mtu aliyekufa yani ako hivyo, hawezi akaelewa jambo lolote, hawezi akashauri, hawezi akafanya kitu chochote kikaeleweka chini ya jua, kwa sababu pumzi ya uhai na mavumbi vimetengana. Ndio sababu unaona unapozungumza kuhusiana na swala hili, watu wengi wanakuwa wanashangaa, lakini mhubiri unasema namna gani? Ina maana kwamba mtu hawezi jua, kwani wakati roho imeenda kwa Mwenyezi Mungu, si mtu amekufa, huyo roho yake imeenda mahali pema peponi. Tunamuuliza huyo huyo Mungu, je, huyo mtu anaweza akakuwa namna gani? Ama aliyekufa roho yake inaenda wapi? Mungu mwenyewe anatujibu katika maandiko. Mhubiri 3 aya yake ni ya 19 inasema namna gani?
Kwa maana linalowatukia wanadamu, sikiliza vile mhubiri inavyosema, soma katika Biblia. Kwa maana linalowatukia wanadamu linawatukia wanyama, jambo moja la watukia. Anavyokufa huyu ndivyo anavyokufa huyu. Naam, wote wanayo pumzi moja, wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama. Kwa maana yote ni ubatili, wote huenda mahali pamoja, wote hutoka katika mavumbi, na hata mavumbini urudi tena. Sasa sikiliza swali mahali linakuja, aya 21. Mungu anauliza hivi, ni nani ajuae kama roho ya binadamu huenda juu na kama roho ya mnyama huenda chini? Nani anajua? Kwa hivyo yule ambaye ako na dhana kwamba mtu anapokufa roho yake imeenda mahali pema peponi, Mungu anakataa. Anasema ni nani anajua? Kama unajua lete jibu. Hakuna anayejua. Na ndio sababu tunapeana. Kuna watu watakuwa na hisia mbalimbali. Ah, mhubiri kidogo bwana, sisi tunajua mtu akifa analazwa mahali pema peponi, anakuwa na malaika. Comment ziko pale chini, unaweza kwa comment pale ama ukauliza swali lako, tutalijibu katika kipindi kijacho. Swali lako weka pale chini, tutajibu katika kipindi kijacho. Uwe Muislamu, uwe Budha, uwe Shinto, Mkristo, uliza swali lako pale, tutalijibu kwa kadiri ya Mwenyezi Mungu vile anavyosema. Kwa hivyo mtu anapokufa ni utengano wa vitu viwili, pumzi ya uhai na mavumbi ya ardhi. Huyo mtu anakuwa ni mtu aliyekufa ama ni maiti. Ndio sababu unaona anapokufa huyu mtu hawezi akashauri jambo lolote, hawezi akafanya jambo lolote linalofanyika katika chini ya jua. Kwa nini? Maana ni mtu aliyekufa. Angalia kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu, Ayubu 7:9 inasema namna gani? Ayubu 7:9 inasema hivi: kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa. Mungu anasema yule aliyeshuka hawezi akazuka tena kabisa, hatarudi tena nyumbani kwake, wala mahali pake hapata mjua tena. Kwa hivyo mtu anapokufa hawezi akarudi nyumbani kwake, hawezi akashauri, hawezi akazungumza jambo lolote. Ndio sababu mtumishi wa Mungu Ayubu anapozungumza anasema hawezi akarudi nyumbani kwake, hawezi akashauri, hawezi akafanya jambo lolote, kwa sababu ni mtu, yani ni maiti. Utengano wa vitu viwili, pumzi ya uhai na mavumbi ya ardhi. Hiyo ndio inafanyika wakati mtu anapokufa, hawezi akafanya jambo lolote na hawezi akashauri. Kwa hivyo wewe unapobaki ukienzi, ukisema huyu mtu amekufa atatuona, sijui turudi siku 40, sijui tuende tumfufue, sijui tufanye makumbusho yake, hiyo una waste time, unaharibu muda ambao ni wa Mungu amekupatia wa kupeleka ujumbe wa malaika watatu katika dunia, watu wapate kujua mbinu za shetani ambayo ameweka, watu wajitenge na mbinu hizo na wakimbia kwa Mwenyezi Mungu. Kwa sababu unapofanya vitu kama hivyo, yule aliyekufa hana jambo lolote anajua. Ushahidi uko wapi? Ayubu 14 aya yake ni 21 inasema hivi: wanawe hufikiria heshima, wala yeye hajui, kisha wao huaibishwa, lakini yeye hana habari zao. Kwa hivyo mtu anapokufa hajui jambo lolote. Kwa hivyo hata ukifanya kumbukumbu, hata ukifanya unafanya matambiko, hata ukifanya unataka kumtukuza, eti unataka kumfanya kuwe saint, sijui apandishe hali ya juu, sijui afanye mufti, sijui afanye nini, yeye hana habari. Maandiko yanasema hana habari kwa jambo lolote linafanyika. Yaani mnaharibu muda bure, hana habari yoyote. Ndio maandiko yanasema huyo ni mtu ambaye amekufa, hawezi akafanya jambo lolote. Kwa hivyo mtu anapokufa anaenda wapi? Ni wapi ambapo Mungu anasema mtu anapokufa ni wapi anapoenda? Zaburi 49. Ukiwa na swali utauliza, tutalijibu katika kipindi kijacho. Comment ziko pale chini na tutaweka namba ya simu, unaweza ukauliza pale. Maana Present Truth Loud Cry Ministry imejitolea kwa ajili ya kufunulia watu kweli ya maandiko. Zaburi 49 aya 11 inasema, makaburi ni nyumba zao hata milele, maskani yao vizazi hata vizazi. Kwa hivyo mtu anapokufa, maandiko yanasema ni kaburini, haendi juu mbinguni, haendi. Sasa kama haendi, kama hawezi akashauri, kama hawezi kufanya jambo lolote, kwa nini watu wamepotezwa katika itikadi hii? Mtu akifa atawashauri, ataongea na nyinyi, kwa nini? Ama yule huwa anaongea wanapokuja nani? Hiyo ni mizimu. Huyo si yule aliyekufa, kwa sababu maandiko yamesema aliyekufa hawezi akarudi. Sasa yule huwa anarudi ni nani? Hao ni mizimu ambao huwa wanakuja, na tutaelezea katika kipindi kijacho.
Kwa undani zaidi. Ni mizimu ambao huwa yanakuja ambayo imechukua umbile ama mfano wa yule aliyekufa. Maana ujue hata wewe unayenitazama leo, wewe mahali ambapo umekaa, elewa jambo moja. Wakati unakaa ama ukijishika hivi, kuna pepo yuko pale ama jini huwa anakuimitate vile unavyofanya, anaiga vile unafanya. Ukijishika hivi anajishika, ukijipanguza anajipanguza, ukifanya jambo lolote anaiga vile unafanya. Kwa hivyo anachukua mfano wako. Wakati mtu amekufa, na kwa wale watu ambao wameweka tumaini kwamba mtu akifa anaweza akasikia, anaweza akarudi. Sasa yule pepo ndiye anarudi, sio yule aliyekufa. Maana Biblia imesha kusema mtu akifa hawezi akarudi. Sasa yule anarudi ni nani? Ni pepo yule ambaye amechukua mfano wako. Anakuja, ukiangalia unaona na ni yule kabisa aliyekufa. Anakuja kwa ndoto, anakuja hata wengine wanakutana naye kabisa, unasikia na fulani si alikufa kitambo, mbona nimekutana naye pale chini? Ni pepo ambalo limechukua nafasi hiyo, linataka uamini. Na katika hiyo watu wengi wameamini mtu anapokufa anasikia, anashauri, anarudi mpaka nyumbani. Yaani vitu hivyo vyote ni pepo huwa anafanya hiyo kazi. Jambo ni moja, napomalizia, mtu anapokufa ni kitu gani ambacho kinafanyika? Tumeshaona kwamba ni utengano wa pumzi ya uhai na mavumbi ya ardhi. Sasa mtu anapokufa anaenda wapi? Kuweka kabisa ipate kueleweka. Yohana 5 samani, aya yake ni ya 28. Yesu anasema hivi, alafu nikupatie maswali ambayo unaweza jiuliza. Maana najua kuna watu wengi wanatazama, wachungaji wanatazama, waumini tofauti tofauti wanatazama, hata Waislamu wanatazama. Kwa hivyo kuna kitu ambacho unaweza pata hapa, unaweza ukajiuliza, ama ukauliza imamu wako, ukauliza pasta wako, padri wako, mambo kama hayo. Yohana 5:28 nasema, msistaajabie maneno hayo, kwa maana saa yaja ambao watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Kwa hivyo Yesu anasema saa inakuja ambao watu wote waliomo makaburini. Kumbe Yesu anatuhakikishia watu wanapokufa wamo makaburini, hawako mbinguni. Maana kama wako mbinguni, swali ambalo unapaswa kujiuliza ama ambalo unapaswa kuuliza imamu wako ama pasta wako ama padri wako, kama yule aliyekufa akiwa mtu mzuri ameenda mbinguni, yule mwovu ameenda motoni, andiko ile kwa Biblia ina maana ni la urongo, kwa sababu Yesu anasema watasikia sauti yake nao watatoka, waliomo mavumbini, wenye haki na wasio haki. Yesu anasema watatoka, waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima na waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Kwa hivyo wote wako makaburini, hawako mbinguni. Mtu anapokufa nini kinafanyika, ama anakuwa katika hali gani? Tumeona kwamba ni utengano wa pumzi ya uhai na mavumbi ya ardhi. Huyo ni maiti, ni mtu aliyekufa. Huyo huwezi sema ni living soul. Living soul, mavumbi, dust, the breath of life, ambayo Zaburi anasema ni roho ama pumzi ya uhai. Kwa hivyo mtu anapokufa ni utengano wa pumzi ya uhai na mavumbi ya ardhi. Uko huru kuchangia kwa lolote lile, comment, maswali ambayo utakuwa nayo. Namba iko pale chini ambayo utaitumia kuuliza swali lako, ima kwa WhatsApp ama kwa moja kwa moja kwa simu, ama utaweza uliza swali lako kwa comment hapo chini. Tutakapokutana katika somo la kesho, tutaanza na maswali kisha tupate kuingia katika somo la siku ya kesho. Bwana wabariki sana, Bwana wabariki, awainue, awatunze, awahifadhi katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba tu. Bwana, tunakushukuru sana kumekuwa pamoja nasi katika fundisho la siku ya leo, hali ya wafu, kinachofanyika. Tunakushukuru kwa sababu umetuonyesha kwamba inapofanyika katika mtu anapokufa ni utengano wa pumzi ya uhai ama roho na mavumbi ya ardhi. Kwa hivyo inapotengana, yule hawezi kuwa ni mtu tena, inakuwa ni maiti ambayo haijui jambo lolote. Na umetuambia maiti hawezi akajua jambo lolote, hawezi akarudi nyumbani, hawezi akashauri, anasubiri sauti yako akiwa pale mavumbini, akiwa pale kaburini. Maana umesema watasikia sauti yako na watatoka, waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima na waliofanya mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Tunakuomba Bwana tusaidie pamoja na mtazamaji, Popote alipo, tujalie neema, tupatie nafasi ili tutakapolala tulale tukiwa upande wako, na tutakapoamka kama vile Daudi anavyosema, tujazwe na uso wako tunapoamka kutoka kitandani, mautini, kutoka kaburini, tuuone uso wako, jambo la kwanza katika utukufu wako. Mapenzi yako atimizwe katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Mubarikiwe sana, tukutane siku ya kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Asante sana.